Habari, kwa majina naitwa EN. Leo tunaendelea na stori yetu kali kabisa na ya kusisimua ya kijana wetu anaitwa Hussein. Hussein anasema baada ya kwenda kwa mlinzi kujiuliza na kumwelekeza kwamba mbona mama kama analeta mazoea na huyu binti yake pia analeta mazoea, huyu mlinzi aliniambia kwamba huyu mama yeye hajawahi kuaga karibu na mtu yeyote yule. Kwanza anashangaa kwamba mimi nimekuja juzi juzi, hata miezi miwili sina, na tayari mama anaonekana kabisa ananijali na hivyo anakuja mpaka chumbani kwangu, kitu ambacho hakiwezekani kwa sababu si kawaida yake yule mama kuwa hivyo. Basi bwana, nikasema kwa hiyo mimi nifanyeje? Maanake wewe ni mtu wa nani wa muda mrefu hapa, unaweza kawa unajua zaidi, mimi nifanye nini? Nitoroke niondoke ama nifanyeje? Ninachoogopa kwamba kama baba atakuja kujua hiki kitu itakuwa ni mbaya sana. Huyu mlinzi aliniambia, bwana we, maamuzi yako mkononi mwako, kwa sababu hapa nachokiona hapo, wewe utakuja kutembea na mama na mtoto. Lakini ukweli wakati anaongea, mimi tayari nilikuwa nimesha tembea na mama pamoja na mtoto tena siku moja, na hapa bado huyu house girl anayesumbua sumbua hapa, na yeye naona kabisa anaelekea kibla hivyo, na hapa nina hela. Huyu msichana, yani mtoto wa huyu mama ambaye ni mtoto wa nje wa mume wake, amenipa 500,000 na huyu mama mwenyewe amenipa 200,000. Kwa hiyo nina hela nimezishika hapa kama 700,000 ambazo sijawahi kushika tangu nizaliwe. Baada ya hapo nikasema sasa hapa nifanyeje? Lakini huyu kaka aliniambia wewe fanya kazi, ila tu angalia namna ya kuwakwepa hawa watu bwana, atakuja kufanyia kitu kibaya. Usimuone mtu mpole ukafikiri anaingilika kienyeji yenyeji. Yule baba ni mpole kweli, lakini huwezi amini watu kama wale wanakuwaga wabaya mara mia ya mtu wa kawaida. Bora mtu anayeongea, sio mtu anayekaa kimya. Nikamwambia sawa bro. Haya basi, siku zikazidi kwenda. Siku nimekaa niko ndani, huyu binti akaingia kama kawaida yake, bila hodi bila nini, kanikuta mimi nimelala zangu niko ndani, lakini akawa anahitaji mziki, yani kwamba alielewa mziki, lakini mimi nikamwambia bwana, mimi leo sijisikii vizuri na mawazo kibao hapa. Nini tena nawaza? Nikamwambia wewe acha tu. Yaani mimi nilikuwa nawaza namna ya kuwaepuka kati ya mama na huyu mtoto. Lakini tu binti inabidi nimfanyeje, nimdanganye. Nikamwambia mimi sielewi na mambo tu kibao nyumbani, mama anaumwa na vitu kama hivyo. Akaniambia anaumwa nini mama? Nikamwambiaje bwana anaumwa uzee huu, naona mamangu mimi ujue sio mzee kihivyo, lakini nafikiri labda amewaiwai sana kuzaa. Nikaunganisha kwa sababu sisi tuko saba, nikawa namuelekeza vile mazingira nyumbani. Akasema kwa hiyo unataka nini? Nikamwambia basi tu nilikuwa nafikiria fikiria hapa, maana akaniambia hata ule ujenzi wa nyumba umesimama. Wakati mimi nilikuwa sijatuma hela yote kule kijijini, ilikuwa bado ipo. Akaniambia we, nikamwambia yeye, kwa sababu msimamizi ni yeye, kwa hiyo hapo inabidi isimame kwanza, alafu baadaye tutaendelea kujenga ile nyumba. Basi huyu dada kama kawaida yake akaingia ndani, karudi na hela. Hapa arudi na 200,000 kama na 80 hivi. Akasema hebu mtumie mama basi kama kuna hela yote, najua kwenye hizo hela zitakuwa zimetumika baadhi. Mimi nikachukua ile hela kama kawaida, mtoto wa kiume siogopi hizo. Hizo ni hela za wanawake hizo. Nikaichukua, baada ya kunipa hela pale nikaona huyu anabidi apewe zawadi huyu. Baada ya kunipa hela nikasema simwachi. Kwa hiyo nikaamua kumpelekea moto vya kutosha pale nini, akatoka hapo mwenyewe kalizika, akaondoka. Binti alianza kuleta zawadi. Kila akienda chuo akirudi ana zawadi hii, akienda chuo akirudi ana zawadi hii. Yaani hivyo alikuwa ameshanasa sana sana sana. Tumekaa kama miezi minne mingine, na huyu mama pia akiwa bado anaendeleaga. Ananiambia niende chumbani kule niwe ninaenda kufanyeje kumpelekea moto. Basi mimi nikawa naendelea, na huyu baba alikuwa tu ni mtu ambaye ananipenda kwa sababu utetezi ulikuwa upande zote mbili. Mimi muda mwingine hata ng'ombe nilikuwa naenda tafuta majani, naona kama anaonewa, si najua tena mtu akiwa na hela naona kama anaonewa. Kwa hiyo naenda tafuta majani narudi na mkokoteni nusu. Basi baba anaagiza nani gari linaleta majani. Wale waliofuga ng'ombe anaelewa kwamba majani wananunuliwa kwenye gari ya kula ng'ombe. Anaagiza yani hivyo. Wakati nilikuwa ninatafuta kipindi cha nyuma nilikuwa ninafanya kazi mpaka baba mwenyewe alinikubali. Lakini hapa dakika za mwisho mwisho hivyo, kwa hiyo watetezi walikuwa ni wengi. Imeenda hivyo imeenda, huyu house girl kuna siku moja akaja akaniambia, namuonaga huyu dada anaingia huku ndani na sasa hivi kama umekaa mbali na mimi. Nikaambia hapana, mimi sijawahi kuwa karibu na mtoto wala kukaa mbali na mtoto. Nyinyi wote ni watu wangu. Niliwakuta, kwa hiyo nawaheshimu. Na huyu dada mimi siwezi kumfukuza kwamba atoke ndani, na sijawahi kufanya naye kitu chochote. Nilikataa. Yaani kitu kwa kinaniponza mimi nilikuwa nakataa. Yaani kitu cha kweli mimi nakataa. Akasema una uhakika kweli hujawahi kufanya kitu chochote? Nikamwambia mimi sijawahi kufanya. Hapo tunaenda kabla miezi mingapi, sijui mitano, tuseme sita jumla tangu nianze na hao watu. Basi house girl sikio mwenyewe akaa naona kabisa naelekea anahitaji jambo huyo. Akawa ananiambia unajua mimi nimekaa muda mrefu sijui nimekuona wewe ni mwanaume si hivi ni si vile na nini na nini, lakini moja kwa moja nikajua huyu anachokihitaji anahitaji mtoto.
Na house girl mimi nilikuwa sina wasiwasi naye kwa sababu huyu ndo kama mtu ambaye yuko free hapa ni huyu. Kwa hiyo nilichokifanya mimi nikampa na yeye dudu achezee. Nikampa house girl pale na yeye kichapo chake cha kutosha, akatoka. Lakini wakati anatoka, ile anatoka na mtu aliyetoka kufanya jambo anajulikana, na huyu dada hakuwa ameoga au amefanya chochote kile. Kwa hiyo ametoka pale kama alivyo na majasho na makorokoro mengine, yupo hivyo. Anatoka akakutana na mama mwenye nyumba. Mama mwenye nyumba alikuwa anakuja akabeba kipasela ananiletea mimi huku chumbani kwangu. Akamuuliza, wewe unatafuta nini huku? Nimekuita kule ndani sikusikii, kumbe umekuja huku. Huyu dada akawa amepata kigugumizi, akasema unajua, una nini, sijui kitu gani, sijui kama unaelewa. Yule mama akaingia ndani kwa hasira sana, akasukuma mlango. Akanitizama, akaniambia, wewe kulikoni? Nikamwambia mama, mimi sijui, nilikuwa nimelala hapa, huyu dada nikamwona amekuja. Mwisho wa siku akawa anasema yeye anataka kupiga kelele kama mimi nambaka, kama mimi sipofanya hicho kitu. Uweza mimi mama, mimi yani hicho kitu yenyewe kwanza kafanya yeye mwenyewe, ndio maana muona mimi niko safi. Na ni kweli mimi nilikuwa sitoki sana majasho kama yeye mdada alivyokuwa anatoka majasho. Maana nikamwambia mama, unavyoniona mimi niko tu sawa. Nimemwacha afanye yeye mwenyewe. Mimi sijamsindikiza, sijamshirikisha kwenye hicho kitu. Kafanya yeye mwenyewe kwa sababu kalazimisha, na nikaogopa wewe kama utajua kama huyu mtu kaingia huko. Kwa hiyo mimi kanilazimisha, ndio maana nione na alinikuta dada nilivyoona tu nje anaongea, yani mlangoni pale anaongea. Mimi nilianza kulia. Nilianza kulia, kwa nini nitengeneza machozi nikawa nalia kweli kweli, yani nionekane kweli hiki kitu mimi nilikuwa sijakipenda. Kwa hiyo mama alivyoniangalia hivyo kaniambia, kwa hiyo wewe mfanyakazi anakulazimisha na unakubali, unakuwa mjinga kiasi hicho. Nikamwambia ukiangalia dada mimi amenizidi kwanza umri. Umeona, kwa sababu mimi nilikuwa na miaka hapo kama naenda 19, lakini huyu dada inaonekana alikuwa kwenye miaka karibia 20 huko, hata 20 na kwa sababu ilikuwa ni level sawa tu na yule mtoto wa bosi, ilikuwa karibia level sawa na huyu mama mwenye nyumba mwenyewe. Kwa hiyo nikamwambia amenizidi mimi huyu mtu. Kwa hiyo ibidi tu ninyamaze kwa sababu nilikuwa naogopa kama wewe ungejua amepiga kelele huko huku ungehisi mimi kweli nafanya hicho kitendo. Akaniambia mimi nakuamini sana Hussein. Yaani hata mtu angeongea nini mimi ningekuelewa tu, lakini sio kwa kitu ambacho umekifanya. Lakini mimi nilimwambia mama nisamee, mimi mwenyewe kama unavyoniona hapa nisamee. Mimi sio kwamba nimefanya napenda. Lakini mama alikaa baadaye akaniambia nimekusamee. Haya, nenda basi uoge utoe maji janaba na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi nienda kuoga. Wakati niko chooni kule naoga, huyu mama aliingia kule kule chooni. Kaingia kule chooni na alikuwa anahitaji jambo na mimi nikampa jambo. Sasa sijajua kwa nini watu walikuwa wananasa sana. Mimi nikienda nao tu mara moja kila mtu anataka arudie, anataka arudie. Mimi nilikuwa sijajua. Kwa sababu ukiangalia hapa mimi ndo mdogo wa mwisho ukiachana na mtoto wa huyu mama huyu wa kwake mwenyewe kale kakike kadogo kadogo kale. Lakini mimi ndo nilikuwa mdogo wa mwisho ukiachana na kale katoto kakuzaliwa kapale. Basi huyu mama naye nikampelekea, nikatena mama siku hiyo nilihakikisha nimerelax mpaka mwenyewe akasema leo umerelax kweli. Basi nimeamini kwa yule alikuwa amefosiwa. Yaani nilihakikisha nafanya yani ile naongeza utundu wangu wote tuliofundishwa jandoni. Yaani namaliza pale. Kwa hiyo nilimaliza pale, yule mama mwenyewe akasema hapo nimenyosha mikono. Naomba tu kuanzia leo hapa nataka nifanye juu chini, huyu mfanyakazi aondoke. Yaani nataka kumfukuza mfanyakazi, lakini nilimwambia mama usimfukuze mfanyakazi. Mimi wewe ni shahidi, hata nitegee kamera humo ndani humo. Mimi huyu dada siwezi kuja kufanya naye chochote. Ninachokitaka tu labda uende umuonye, umwambie sawa nakuja huku chumbani. Umeona? Basi mama akasema sawa, basi mimi nitaenda kufanyaje? Nitaenda kuongea na binti. Kwa hiyo alienda alimgombeza sana huyu dada, na nasikia pia alimpiga, japo mimi sikuwepo, lakini nasikia alimpiga na kumpiga. Dada jioni alikuja kuniambia kwamba umenifanyia nini, mbona umenisukumizia mimi gurudumu lote? Nikamwambia gurudumu gani? Akasema kwa nini mama amekuja kunisema mimi kwamba mimi nimekuja kubaka wewe? Mimi naweza kukubaka wewe? Tumekubaliana pale tukafanya jambo. Lakini hivyo nikamwambia bana, wewe mama yako naye unamjua mwenyewe, mimi unibake mimi naweza nikabakwa mimi. Yaani hivyo nawachezesha mpira humo ndani bara. Basi huyu dada akaja pale mwenyewe na mimi nikambembeleza bembeleza, kwa sababu uzuri wake mimi chumbani kwangu nikikaa hivi kwenye dirisha, labda nisimuone tu mtu anayetokea getini, kwa sababu ndo mlango wangu uliko unakoingilia, lakini mtu anayetokea kwenye nyumba kubwa namuona, yani naona kila kitu kwa sababu ni yale madirisha makubwa. Kwa hiyo nikambembeleza bembeleza huko naangalia mlangoni kule asije akaja mtu hapa. Basi huyu mfanyakazi akaondoka pale. Tumekaa siku ya kwanza, siku ya pili, yule dada akaja akasikia yule mtoto wa yule mama wa nje yule. Akaja akasikia, yani wa kwanza, sio wa nje, wa kwanza kwa yule mzee. Akaja akasikia kwamba mimi nilitembea na huyu mfanyakazi. Umeona, baada ya kusikia dada alikuja analia, kwa nini nimemfanyia hivyo na nini na vile na hivyo na vitu vingine kama hivyo. Lakini mimi nilimwelekeza nikamwambia, nikwambie kitu, mimi mwenyewe nimefanyiwa kitendo cha ajabu. Sio kwamba eti mimi nilipenda, mimi sikuwa nimependa. Hivyo basi, lakini mwisho wa siku huyu dada naye kama kawaida alikuwa anapenda madudu, mimi nikampa dudu.
anachezea. Kwa hiyo kila mtu anakuja kwa muda wake, anayekuja usiku atapewa usiku, anayekuja mchana atakuja kupewa mchana, atakayekuja jioni atapewa jioni. Ilikuwa ndio hivyo, maisha yanaendelea. Ikafika siku mimi nikatuma hizi hela nyumbani, nikamwelekeza mama namna ya kujenga nyumba. Ilijengwa nyumba kubwa sana kule kijijini na mpaka ikaisha, lakini hela nilikuwa nazipata kutoka kwa huyu mama na mtoto wake. Huyu dada wa kazi alikuwa hana hela, ndio maana mimi hata akija mimi yeye nilikuwa simshobokeaji sana hivyo, japo ndio mtu pekee ambaye nilikuwa nikifanya ninakuwa na uhuru naye, kwa sababu hata nikifumwa najua wote sisi ni wafanya kazi hapa, lakini ndio hivyo. Basi siku moja bwana, nilipigiwa simu, yani mama akapigiwa simu kwamba kuna gari linakuja linipeleke kazini kwa baba. Ehe, yani kuna gari linakuja linanichukua mimi linipeleke kazini kwa baba. Mama aliniambia sijajua kuna nini au anaenda kukupa nini, lakini mume wangu anasema kuna dereva anakuja kufuata. Kwa hiyo jiandae, vaa vizuri kipenzi, uende kazini kwa mume wangu. Kikweli mimi nilivaa vizuri, nilijiandaa vizuri, lakini akili yangu kama haikuwa sawa. Nikawa ninawaza sana kwamba kwa nini yani mimi kazini kwake sikujui kwanza, hata kazini kwake anaendaga wapi. Mimi namuonaga anatoka anaingia anatoka miezi yoyote, lakini sasa inakuwaje leo? Yaani leo inakuwaje? Lakini hivyo nikaenda mpaka kazini kwa mzee. Nilipofika pale aliniambia kaa hapa hapa ndipo ninapofanya kazi. Huko tu sawa. Hapa ndipo ninapofanya kazi. Nikaambia sawa baba, hongera, pazuri sana. Alikuwa anafanya kazi posta. Ehe, akanambia sawa, sasa nimekuita nataka kujua wewe bado uko interested kukaa mle ndani? Nikamwambia baba, maswali gani unaniuliza hapo? Mimi pale nyumbani tena kukaa na wakati mimi nafanya kazi vizuri kabisa babangu, hakuna shida yoyote? Akaniambia hamna shida yoyote, lakini nataka tu nikuulize wewe upo interested kuendelea kukaa mle ndani? Nikaambia ndiyo, mimi napapenda pale ni kama nyumbani na mnavyonitreat natreatiwa kama mtoto wenu. Huyu baba alikuwa ameshika faili akaliachia, akanisogelea, akaniambia kwambie kitu. Nikamwambia ndiyo baba. Akaniambia mimi ni mtu mpole sana. Yaani alivyoanza kuongea hivyo basi mimi nilianza kusikia joto mle ndani, kulikuwa kuna AC, nikaona kama amewasha moto pembeni ya mashavu yangu. Tumbo linanivuruga hovyo ghafla, nikaanza kusikia joto, vipele vinanichoma choma vya joto, sio hata vimeota saa ngapi. Akaniambia mimi ni mtu mpole sana na huwa sipendi ugomvi, lakini mtu akinikorofisha maamuzi yangu ambayo wanafanyaga mimi mwenyewe siyajuagi, mpaka baadaye sana ndo nakuja kujua kwamba nilifanya vibaya. Nikamwambia baba, kwa nini unaongea hivyo? Akaniambia naongea tu. Akaniuliza una mahusiano gani na mfanyakazi wa ndani? Nikamwambia mfanyakazi wa ndani nadhani kama mama alikwambia kuhusu kesi ya kwamba aliingia akanilazimisha tufanye jambo, lakini sasa hivi kidogo ni muda, mbona hajarudia tena? Akaniambia ah, sawa. Na una uhusiano gani kati ya mwanangu mimi Bika anaitwa, kati ya wewe na Bika? Nikamwambia Bika yule mimi ni rafiki yangu tu, mara nyingi anakujaga mle, anakuja mara anakaa anajisomea somea mle, baadaye anaondoka, lakini mimi Bika namheshimu sana, alafu Bika anadharau mimi, hawezi kuwa na mtu kama mimi. Kwa hiyo anakuja tu anakaa anasoma. Akaniambia siku hizi sehemu ya kusomea iko chumbani kwako. Nikawa nimenyamaza kimya. Akaniambia nikwambie kitu. Ndipo alipowasha kamera kwenye simu yake na PC yake kaunganisha. Najiona mimi jamani, tangu siku ya kwanza, yaani kama movie. Unajua mtu anakuwekea movie, lakini movie like, yaani sio movie ya kawaida, ile movie lile lenyewe la wakubwa, nataka pilau ndio limewekewa mimi pale. Najiona mwenyewe ninavyonengeneka na nyinyi jamani, nyinyi kila kitu kipo pale. Huyu mzee alikuwa anawezaje kukaa siku zote hizo? Na mshahara wangu mwisho wa mwezi ulikuwa ukifika ananipa kama ulivyo. Yaani mpaka zile pesa wanavyonipa kila kitu anaona. Na nakwambia mimi naona kila, yaani kile kinachoendelea kule nyumbani mimi najua. Najuaga. Lakini alikuwa anarudi anachekea kabisa, analetea na zawadi. Yaani mpaka ananiambia unaona hii siku uliyofanya hii ndio siku ambayo nikuletea yale ma-t-shirt. Nilikutana na mtu hapo nje anauza, anaingia kwenye gari akanisimamisha bro, nikaona anakufaa wewe nikakununulia. Jamani, nyinyi watu, huyu mbaba na roho ya aina gani? Husen anasema nilianza kupiga kelele mwenyewe. Yaani nilijiona kabisa umu kwenye mdomo damu, yaani kama damu damu, harufu ya damu imeshaja. Nikajua mimi hapa leo sirudi nyumbani. Mimi hapa leo mimi sirudi nyumbani, nakufia hapa. Huwezi amini. Anakwambia huyu baba alionyesha vitu vyote ninavyofanyaga mimi. Alionyesha vitu vyote, vitu vyote, hakuambiwa na mtu, alikuwa anaona mwenyewe.
Baadaye akaniambia chagua mwenyewe, nifanye nini? Yaani wewe kama wewe mimi unataka nifanye nini? Nikamwambia mimi naomba tu baba unisamehe. Akaniambia kusamehe nishakusamehe. Ningekuwa sikusamehe mimi wewe nishakuua kitambo sana. Yaani kwa nakuwekea sumu ungekufa kitambo sana. Na usingejua na ungewafunga hao hao mbona nao. Lakini hamna, nimekuita hapa unataka nini? Jamani, nilikuwa ninaomba msamaha mwenzenu mimi. Nimepiga magoti naomba msamaha yule baba, sijui kama alikuwa anaelewa. Naomba msamaha ule kutoka ndani ule kuapa kwamba sitakuja kurudia tena. Naomba nisamehe, asinilipe mshahara, anifanyie chochote, anipe tu adhabu. Nikamwambia baba, naomba unipe adhabu, nifanye kazi hata mwaka mzima kwako pale, usinilipe mshahara, usinipe chakula. Mimi nitakuwa nafanya tu kazi, kazi, kazi basi. Na ikiwezekana hata nitoke mle ndani nipange sehemu mimi, au niende hata kwa washikaji kule nilikuwa naomba omba kule. Wakati muongo hapo nina hela nishatuma kijijini, nyumba inajengwa hapo. Mimi nikae barabarani na kichaa. Lakini kwa muda huu nilikuwa najisikia kuongea hivyo. Nikamwambia niende hata kwa washikaji mliko nikuta kule, lakini nitakuwa nakuja on time kufanya kazi zangu na kurudi. Lakini huyu baba aliniambia mimi siwezi kufanya hivyo. Mimi nakusamehe tu. Kiungwana tu mimi nakusamehe, lakini naomba jirekebishe. Huyu ni binti yangu mimi wa kumzaa. Huyu binti yangu nayemuona hapa mimi ndo harama yangu. Huyu binti yangu nayemuona hapa mimi hakuna mtoto mwingine atazaliwa nikampenda kama ninavyompenda huyu binti. Ndio maana namuona anapata kila kitu kuzidi hata mama yake. Huyo mama yake mdogo. Huyu binti mimi nilivyompata nilikuwa na mama yake, nilikuwa nampenda sana. Huyu mama aliondoka, sijuage aliendaga wapi. Lakini alikuwa anafanya kazi za ndani na mimi kipindi hicho nikiwa house boy kama wewe. Tukawa tunafanya hiyo michezo ya kijinga ya kijinga, lakini huyu binti alikuja akaondoka, akaondoka akapotea. Nikaja nikakutana naye siku moja anauza mboga mboga. Basi mimi ilibidi nisimame kama baba mpaka nikahakikisha anajifungua, kwa sababu aliondoka pale na tumbo langu. Nikaondoka kufanya kazi kule zile za ndani kule, nikapanga kachumba, mimi nimekaa Manzese, nimekaa kwenye maji mimi, nimekaa uswahilini mimi na yule dada mpaka akajifungua. Baada ya kujifungua, mbaya zaidi, mimi hapa ni Muislamu, lakini yeye alikuwa ni Mkristo. Kwa hiyo alipigiwa simu kwamba wenyewe walikuwa wanajua anafanya kazi, kumbe mtu tayari anaishi na mwanaume. Wakamwambia kwamba kijijini kuna mwanaume ameshalipa ng'ombe nyingi sana, inabidi arudi kule kwenda kuolewa. Kwa hiyo huyu mdada aliniambia, lakini mimi nikamwambia sasa utaenda kuolewa hujaambiwa kama una mtoto? Akasema mimi sijawaambia. Na huyu msichana alikuwa na kifua kizuri sana. Hakuwa anaonyesha kama amezaa. Hakuwa na alama yoyote ya kuonyesha kama amezaa. Hana mshono wa sehemu yoyote, hana chochote kinachoonyesha amezaa. Alikuwa na kifua kizuri kimesimama vile vile, yaani kama anyonyeshi. Kwa hiyo naona labda mashauri ya wazazi, kwa sababu alikuwa anagombana sana na wazazi, alikuwa anakataa akidai anafanya kazi. Lakini wazazi walimwambia inabidi urudi kijijini uje uolewe, ng'ombe zetu tumeshapokea, na uchague moja kati ya hiyo kazi na sisi wazazi. Kwa hiyo naona alishindwa kuvumilia, akabidi aende huko kijijini kwao. Aliondokaga akaenda huko kijijini, na mpaka leo napoongea hapa mimi huyo kijana huyo nani msichana, yani huyu mama huyu sijuage yuko wapi, lakini niliambiwa kwamba aliondoka hapa alikuwa na mimba. Yaani wakati anamnyonyesha huyu binti yangu aliyemtelekeza hapa, aliondoka kwenda kuolewa huko, lakini alivyotoka hapa naambiwa kwamba alikuwa na mimba, kwa sababu kuna jirani yake mmoja baada ya kutelekeza mtoto alimwacha mtoto ndani, alilia sana mtoto nusu afe, kwa sababu alikuwa ameshakauka sauti. Mimi nakuja kurudi jioni, mletee vifurushi tupike tule. Siku nilikuwa nimeondoka sina hela, nikaambia subiri nikapambane. Kwa hiyo wakati niko njiani niko napambana, nahangaika huku na kule, nimepata hela jioni kabisa, narudi nakuja kukuta mtoto yuko ndani, sauti haitoki tena, nikashalia sauti imekauka, kumbe aliondoka muda ule ule na akaacha mtoto ndani, na jirani yake siku ile hakuwepo. Na huyu jirani aliniambia kwamba yani mamake huyu binti yangu Bika alimwambia kwamba alikuwa amepitiliza miezi 2. Kwa hiyo aliondokaga huko kijijini. Na kuna siku huyu jirani alikujaga akanipigia, alimpigiaga yeye simu. Mpaka simu anasema akampigia, Akaambia nimeongea na mke wako, wakati tayari mimi bika nimeshaanza anaishi, kashaachishwa ziwa, ndio hivyo kinguvu, huyu mtoto anaishi naye mimi. Huyu mtoto mimi nimezura naye popote, nilikuwa nabeba mgongoni. Ambaye ni binti yake ya kwanza anaishi kishua namna hii. Lakini akaambia alikuwa anazura naye barabarani. Anaenda saidia fundi, mtoto anamfunika pale. Yeye anafanya kazi kwenye magorofa ya watu. Ndio mama mmoja anasikia huko alimuonea huruma, akaamua kumwajiri kwenye kampuni yake awe kama anasambaza nani. Yaani anaendesha gari kusambaza vitu vyake kwenye ofisi zake mbalimbali. Asubuhi ile naenda kuchukua vitu huku napeleka duka hili, napeleka duka hili, na huyu binti akawa amemchukua yeye amempeleka kwake. Kwa hiyo anasema amekaa naye, baadaye huyu alipopata chumba kizuri, sehemu nzuri, ndipo akamruhusu amchukue binti yake wakati akiwa darasa la pili. Ndio huyu baba anaongea, ananipa story ya huyu binti kabla ya huyu mwanamke wake wa pili alikomuokota. Akaniambia nimepata shida na mtoto, ndio maana mtu anayemgusa mtoto anaona kama amenigusa mimi moja kwa moja. Lakini huyu dada, huyu jirani aliniambia kwamba mama yake huyu binti alimpigiaga simu kwamba ana mtoto wa kiume ambaye ni mtoto alitoka naye kwangu mimi, lakini mimi sijui nitampatia wapi kwa sababu kijijini kwao mimi sikujui, ila najua mkoa tu peke yake. Akamwambia Hussein, anasema baba huyu aliongea, alikuwa anaongea kwa uchungu sana, nijikuta ninalia. Yaani ninalia vibaya, afu nilijikuta kuna baridi kama linapita. Yaani sijui hata limetoka wapi. Nilikuwa nasikia joto, nikaanza kusikia baridi. Yaani ushawahi kusikia baridi mpaka kwenye meno? Ehe, yaani kuna baridi fulani limenipitia, najisikia uchungu kupitiliza. Nililia kiasi kwamba mpaka huyu baba alianza kunibembeleza mimi. Na sijui nilikuwa nalia nini. Kwa sababu mimi sawa nimekosea. Nimekosea sawa. Lakini the way baba alivyotoa story yake, nilianza kujisikia vibaya mimi. Nikajisikia vibaya vile wananipa hela, mtoto wake ananipa sana mimi hela, nyingi sana. Yaani hapo kashanipa kama 780,000. Nimeshatuma kijijini huko, jumba linajengwa huko la kijijini. Mke wake kashanipa hela nyingi sana. Yule dada zinapita hata 700,000 kwa sababu dakika za mwisho mwanamke wake ndo alikuwa ananipa hela nyingi zaidi. Nilikuwa kidogo tu ananipa hiki kidogo, ananipa hiki kidogo hivyo. Basi bwana. Akamwambia Hussein, mimi nimelia pale. Nimelia pale. Akaniuliza sasa unalilia nini? Sijachagua hata hiyo adhabu yenyewe, wewe unalia kiasi. Nikamwambia baba, mimi silii kupewa adhabu. Mimi nakuruhusu nifanye chochote. Nilikuwa nataka niombe adhabu, unipe adhabu ya mimi kuja kufanya kazi mle, hata nikiwa naona baba kama haitoshi. Kwa hivyo ulivyonielekeza, najisikia vibaya sana. Naomba kama inawezekana nipe adhabu yote, mimi niko tayari. Yaani jisikia kutamka hivyo. Lakini huyu baba baada ya kuona mimi sasa nimejisacrifice sana, akaniambia nimekusamehe bure. Rudi ukae, lakini naomba ujirekebishe. Naomba rudi nyumbani ukakae, naomba ujirekebishe. Mimi yule ni mke wangu. Ninampenda sana. Ndio maana nimemweka mle ndani. Sijachukua tu mtu nikamweka kama simpendi. Mimi leo nadhani wewe unajua, hata kama wewe bado ni kijana mdogo, lakini najua unaelewa. Huwezi ukachukua na mtu ambaye humpendi. Basi mimi nikamwambia baba, kweli umenisamehe? Akaniambia kweli msamehe. Rudi nyumbani. Ila ujue kabisa kwamba mimi najua kila kitu. Basi bwana, nimerudi nyumbani, nilirudi nikawa nimechoka sana. Sikutaka hata kwenda kuangalia mifugo kule nyuma, nilikuwa niko tu ndani ninalia tu, ninalia tu, ninalia tu. Alikuja mfanyakazi akaniambia, wewe mbona umerudi? Kwa sababu mimi niliingia tu getini nikaingia kule kile kichumba. Kwa hiyo hakuna mtu alikuwa anajua mimi kama nimerudi. Nilipelekwa na gari, gari liliishia nje ya geti. Nikagonga mlango, mlinzi akanifungulia, ndio nikaingia kwenye kile chumba nikaingia kulala. Mlinzi alijua kabisa tayari kuna kime happen huko. Kwa sababu the way ambavyo nilitoka na nilivyoingia ilikuwa ni vitu viwili tofauti. Basi huyu dada wa kazi alikuja akaniambia, wewe vipi, mbona umefika bila kutuambia? Mimi nimekaa hapa na mlinzi najiongelesha ongelesha, nasema mbona urudi? Mlinzi ananiambia tu huko ndani huko. Nilimkata jicho moja, sikutaka kumjibu. Nikamwacha. Aliongea mambo yake mengi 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 mengi, nilikuwa simjibu, akaondoka. Baada ya kutoka, akatoka akakutana na mama. Mama alimuona kwenye dirisha wakati yuko sebuleni. Akaambia huko anatafuta nini na mtu hayupo chumbani kwake. Afu si shakatalia masala kwenda kwenda huko ndani wewe. Sijui nini nini nini, akawa anagombana. Mimi nasikia. Akamwambia hamna, yupo, mimi nienda tu kumuuliza maana chakula tokea amerudi hajala hajafanya nini. Hata nimemkuta huko ndani analia tu. Akaambia analia, analia nini? Ndio yule mama akaja mbio. Kuja mbio pale akana niambia, wewe niambie Hussein kuna nini? Mimi nilikuwa simjibu chochote. Tulikuwa tunalia. Aliniuliza yule mama, alinibembeleza yule mama, ananibembeleza niongee, mimi sikuongea chochote. Yaani nilikuwa siongei chochote, nimenyamaza tu kimya. Ikaa hiyo mpaka usiku, binti yake yule anachelewa, anakuja anarudi saa 4 usiku. Akarudi, Baada ya kurudi hakumuona mtu, kawa naona alikuwa anatafuta namna ya kuingia kule akashindwa, labda mamake alikuwa amebana, mamake siku alikaa kwenye kibaraza kile alikuwa anafikiria tu labda kama mimi nikitoka ili apate kuniuliza. Na alivyoona nani sitoki, basi akamtuma huyu mlinzi kwamba aje aniulize kuna nini kinaendelea, kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa ni wasiwasi kwamba inawezekana labda mume wake akagundua. Lakini baadaye mume wake alirudi, akamuona mume wake yuko kawaida tu. Na yule mwanaume ni wa ajabu, alikuwa yuko normal kama hakuna kimetokea chochote. Basi akakaa wenyewe kwenda, mimi sijui, asubuhi kumekucha, nilienda nilitafuta majani. Nilikuwa nimeshanawiri, nimekuwa mzuri. Lakini nilienda nitafuta majani, jua linawaka, nilitafuta majani kama chizi. Yaani baba anatamka anatoka ile asubuhi, mimi nimeshaleta majani kama mara mbili. Nimekata kata majani nimeweka humo. Ana tabia kwenda kuangalia ng'ombe zake kabla hajakamuliwa. Basi akaenda angalia angalia, akakuta nimekata majani, ninamsalimia baba, ninamtetemekea, nakwambia baba. Baba akawa ananiona kabisa kwamba huyu mtu ananiogopa. Yaani ananiogopa afu najisikia vibaya, sitaki aumie kwa namna yoyote kwa sababu ni mpole sana yule baba, uongo sana. Basi akaniambia majani kwa leo yanatosha bana, siweke nikate mengi sana. Mimi naambia hamna baba, acha nikaongeze mengine. Akaniambia ah, sawa bwana. Akaondoka zake. Mimi nilikata majani, nilikuwa na shida porini tu na shida. Yaani nilikata majani kama ya kula ng'ombe wiki nzima. Na wakati majani unatakiwa ukate labda umeenda sana mara tatu. Lakini nilikata majani kama ya kula ng'ombe wiki nzima. Mpaka huyu mlinzi aliniambia wewe utachanganyikiwa. Kwa nini leo unazunguka jua yaani siku nzima, na jua lilikuwa ni kali. Nimeenda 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 mpaka baadaye, afu nilikuwa sijanywa chai wala sijala chochote. Sitaki kugusa kitu chochote kile, hata mswaki tu nilikuwa sijapiga. Basi nimekata majani, nimekata majani, baadaye nikaona nguvu zinaniishia, nguvu zinaniishia. Wakati narudi trip ya mwisho, yaani ile naenda jioni kwenye saa 11 tokea asubuhi, na nilikuwa nakata haraka haraka, sio kwamba naenda nakata taratibu, nakata haraka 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 haraka, narudisha nyumbani, nakata haraka haraka, nikaja nikazima mlangoni. Yaani ile nagonga tu mlinzi anifungulie, nikaanguka pale pale. Sababu nilikuwa na njaa, nilikuwa nafanya kazi afu majani nilikuwa natoa mbali. Kwa hiyo nilizima, nikaja kuzinduka baadaye niko sebuleni napulizwa na nini na AC. Na mwangalia pembeni kuna mama, pembeni kuna baba, pembeni kuna mfanyakazi, kuna mlinzi. Najiuliza, kuna nini? Wakaniambia kwamba kuna nini tukuulize wewe? Kwa nini unafanya hivyo? Nikamwambia mimi sijafanya chochote. Akasema ulikula asubuhi? Nikamwambia sijala. Sasa kwa nini unafanya vitu kama hivyo? Lakini mwisho wa siku walinipa soda Fanta hii. Sema hebu kula, kunywa soda hii, afu chukua hiki, wakanipa vyakula nikala, lakini hata ile ladha ya chakula nilikuwa sisikii, nilikuwa sikia chakula kibaya. Baadaye akasema nipishie, nataka niongee naye. Huyu baba aliniambia kwamba hakikisha unakuwa sawa. Sijisikii tu vizuri kama wewe utakuwa kwenye hiyo hali. Mimi nilisema nimekusamehe, nimekusamehe kweli. Baba alikuwa anaongea mpaka analia. Yaani baba anaongea mpaka anajisikia vibaya mimi. Sasa mimi nilisema nimekusamehe. Nimekusamehe kweli. Sijakusamehe kinafiki Hussein. Uwe na amani ila ujirekebishe. Lakini usio unafanya kazi mpaka unataka kufa. Sio kweli. Sio kweli. Kwa mfano kama wewe ukipata madhara yote mimi nitakuwa najiona mbaya kwa sababu yangu mimi wewe ndio utakuwa umekufa. Nimwambia baba sawa, nimekuelewa. Kwa hiyo baba alienda ndani, lakini kumbe wakati anaongea hivi yule mama hakuwa amekaa mbali, alikuwa kwenye pazia. Akarudi akaniambia, wewe kuna nini? Amekusamehe nini? Lakini mama mimi nilikuwa namtizama tu, sitaki kuongea chochote kuhusu mambo ambayo yanaendelea kwa sababu huyu ndo alianzisha. Yaani hata kwa binti yake kweli na mfanyakazi, lakini huyu mama mimi sikuwa niko interested. Sio kwamba sio mzuri, mkali vibaya mno, lakini nilikuwa naogopa kwamba mke wa mtu ni mke wa mtu. Lakini sikuwa namjibu huyu mama, nilikuwa namwangalia tu. Huyu mama alianza kupata hofu. Akaenda nikamsikia ndo anamuuliza mume wake kwamba kuna nini nini na nini. Baadaye sikuwa nasikia alichokuwa anakiongea nini. Basi ilikaa siku ya kesho yake sikuenda kuchuma tena majani, ilibidi niache kwa sababu jana ilikuwa yapo ya kutosha, ilikuwa ni kwenda tu kusogeza na mlinzi alisogeza, mimi nilikuwa tu niko ndani. Baba alikuwa anapiga simu, anaendeleaje huyu, anaendeleaje huyo, mpeni hiki, mpeni kile. Yaani mpaka nashangaa kwa nini baba anataka kuja kunifanyia nini? Yaani kwa nini mkosee hivi afu mtu bado ananijali kiasi hiki? Na anaonekana yuko nomo. Yaani ipo nomo kama ni sijui hata kama mtu umesamehe, kama mtu ulimsonya afu mtu anasema nimetangaza nimekusamehe kwa kusonya. Lakini hamna, yupo tu kawaida. Lakini siku zilizidi kwenda, huyu binti kumbe alikuwa ni mjamzito. Baada ya miezi kadhaa binti alianza kutapikiana tapikiana, kutapikiana tapikiana, baba akajua, anauliza mimba ya nani, akamdanganya kwamba mimba ni ya mwanafunzi mwenzie chuo hivyo, na akaleta yule mwanafunzi akakubali mimba ni ya kwake. Lakini mimi aliniambia huyu dada kwamba hii mimba ni ya kwako, huyu kaka mimi nimemseti kwa sababu alikuwa ananipenda sana. Kwa hiyo nimemwambia kwamba akikubali mimba ni ya kwake, mimi nitamruhusu nitembee naye, lakini hii mimba ya kwanza mtoto atakuwa ni wa kwako, yeye kama kuoana tutaoana baadaye, atapata mtoto wa pili huko mbeleni. Kwa hiyo huyu amesetiwa. Basi imekuja hapo, huyu dada amekaa mpaka akaja akajifungua mtoto. Baada ya kujifungua mtoto, Mungu si Rahmani, mimi nyumbani kwa natumatuma sana vihela, kwa sababu huyu mama mimi niliacha kutembea naye. Niliacha kutembea naye, nikatembea naye tena. Huyu binti nilihakikisha simgusi. Walinisumbua, walinisumbua na baba mpaka kana ananiambia akasema, naona wanavyokusumbua. Naona, lakini naomba uishi. Uishi mule ambavyo mimi nimekwambia uishi. Nielewe mimi. Kwa hiyo nilihakikisha simgusi mtu. Yaani nilihakikisha nilikuwa simgusi mtu na hata huko chini kama kulikufa. Yaani kama kulikufa nilikuwa sijui. Nikikumbuka tu kwamba mimi hapa niko kwenye mitego, anytime lolote linaweza katokea. Basi hamna, sitaki tena. Basi imeenda hivyo, akaja akajifungua mtoto, alitoka copyright na mimi. Copyright na mimi. Yaani huulizi mtoto katoka kuzaliwa hivi, mtu akimwangalia anaona mimi yule pale. Alafu ni mtoto wa kiume. Sasa mbaya zaidi, huyu binti wakati ana mimba alikuwa anasumbua sana, anambia baba, mimi nataka mtafutie mama, nataka mtafutie mama yangu. Unaniambia mama yangu alinitelekeza sawa, lakini pamoja kwamba alinitelekeza, natamani hata siku moja fanyeje nimuone. Kwa hiyo huyu binti baada ya kujifungua, huyu baba alifungaga safari akaenda kwenye mkoa ambako mke wake anadai kwamba aliendaga. Alivyoenda kule aliulizia, sijui aliulizia sio alifanya nini, haijulikani. Naona kumbe alikuwa anajua labda kijiji anachotoka. Yeye alikuwa anasema hajui, lakini inaonekana alikuwa anajua. Maana yake alifika mpaka kijijini kwa huyo mke wake, na baada ya kufika kule alimchukua yule mwanamke akaja naye huku Dar es Salaam aje muone mjukuu wake. Sijui kama kuna mtu anaelewa hapo. Huyu mama tulipigiwa simu kwamba kuna mgeni anakuja, yani yule mama ana mke mwenzie anakuja, mke wa kwanza huyo anakuja andae mazingira. Ni kweli viliwekwa vizuri vyumba vya wageni na vitu kama hivyo. Mama alikuja. Mama aliyekuja alikuwa ni mama yangu mimi. Cha ajabu, yani anaingia tu mama, anamwambia mama, anashangaa mama ametoka wapi? Huyu baba alibaki anashangaa. Huyu baba alibaki anashangaa, sema mama. Mimi nikamwambia yeye, mama yangu huyu baba umemtoa wapi? Asante kwa kuniletea mama. Lakini alisema huyu ni mama yako? Nikamwambia eh. Akasema huyu mimi ni mke wangu wa zamani, nimeishi naye kabisa, ndo mwenye huyu mtoto ambaye nilikuelekeza siku ile. Sasa mama mdogo ndo anaanza kugundua kwamba kumbe mimi nishaikaaga na baba na alinielekeza kila kitu, ninajua kila kitu. Akasema mwanamke aliyekuwa anamuongelea mimi alikuwa ni huyu hapa. Huyu ndiyo mwanamke ambaye alinizalia huyu binti nayempenda, na sijamuuliza juu ya kijana wetu, manake niliambiwa alijifungua mtoto wa kiume kijijini. Mama alibaki anashangaa, akaniambia Alex, wewe Huseni, huyu ni Huseni ni mwanao, yani babangu mimi anaitwa Alex. Akasema Huseni ni mwanangu? Akasema mimi bila kutoka hapa kwenda kuolewa, mtoto mimba ambayo nilitoka nayo ambayo wewe ulikuwa hujajua kama mimi niliondoka na mimba ambayo tulimbebea ilikuwa ni huyo hapa. Sasa nashangaa. Sasa mimi imekuwaje? Yaani mimi imekuwaje? Mbona miaka naambiwaga mingine na huyu binti kama mimi nilibebewa basi nitakuwa tuachane kama mwaka mmoja. Ndipo napojua kwamba huyu binti alikuwa na miaka 20 wakati mimi nina miaka 19 muda huo. Akasema ni huyu dada yako. Ananiambia dada yake amekuja kumuona mjukuu wa mjukuu. Yaani sijui nisemeje sijui. Nikabaki nashangaa. Kwa sababu mama hakuja peke yake, alikuja na mume wake huyo huko kijijini, ambaye ni babangu mimi, najua yule ni babangu na mimi natumia jina la baba wa kijijini. Lakini ukweli kumbe mimi ni kwa babangu ni huyu huku. Kwa hiyo mimi na Bika tuko mtu na dada yake na tumezaa mtoto ndo ambaye mama amekuja kumuona. Sijui kama kuna mtu anaelewa hicho kitu. Yaani sijui kama kuna mtu anaelewa hicho kitu. Babangu mimi kwa mshangao, kwa mshituko alianguka chini. Kuanguka chini, walihangaika kumpushi kumpushi kumpushi, baadaye likaja gari likamchukua kumpeleka hospitali. Lakini alivyofika tu hospitali wanaambiwa kwamba huyu mtu alishakata roho kitambo, pressure ilishuka.
Yaani pressure ilishuka. Kwa hiyo baba huyu bosi wangu mimi amefariki baada ya kujua kwamba mimi ni kijana wake, na kijana wake ambaye nimekula mtoto wake na mtoto wake ambaye ni dadangu mimi, tumbo moja, baba mmoja, mama mmoja, na tuna mtoto tayari kazaliwa. Kwa hiyo unaona alishindwa kufanya evaluation kwenye akili yake kwamba hiki ni nini. Ndipo babangu alipotoka na mama alibaki hapa nyumbani mpaka msiba ulivyoisha. Na mwisho wa siku sisi tulipewa kiasi kidogo cha mali, kwa sababu mama mdogo alikuwa na tamaa ya mali, na mama mdogo alinichukia sana baada ya kugundua kwamba mimi nilikuwa mtoto wa mume wake. Kwa hiyo tulipewa angalau, tulipewa nyumba moja na gari moja na kiwanja kikubwa sana Kigamboni huko. Tulipewa vingine vyote vilivyobaki alibaki navyo mama mdogo pamoja na huyu binti yake. Na sisi tulichukuliwa tukapelekwa nyumbani, wakaenda wakachinja kondoo mweusi kwa ajili ya kukata ukoo. Yaani mimi nikate ukoo na dada yangu, alafu sio tuoane, kwa sababu kukata ukoo inabidi muoane, lakini sisi tusema tukate ukoo kwa kimila, alafu kila mtu awe na maisha yake. Kwa hiyo mimi nimezaa mtoto wa kwanza na dadangu, lakini baadaye nikaoa mwanamke mwingine ambaye yule nilimwacha kijijini, ndio akawa mke wangu, na stori yetu imeishia hapo. Asanteni kwa kusikiliza.